Sasa hivi itakuwa ni almost instant kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa klabu ya Yanga na wenzangu wa Azam Media, tunaahidi kuwa tutaendelea kuongeza ubora katika matangazo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka hii 10 inayokuja, ambapo tutashuhudia uwekezaji na uimarishwaji wa maeneo mbalimbali kama vile miundombinu kwenye baadhi ya viwanja, miundombinu yetu ya ndani, na kwa maana ya kuwa na vifaa bora vya kisasa na watendaji wenye weledi na maarifa kwenye soka. Kama mnafahamu, kwa kweli sisi tunataka mbali tu ya mengine yote, lakini tujitahidi kuhakikisha ya kuwa vile vile tunaweka bora, tunavifanya vitu vingine vikae katika hali inayoweza kwenda vizuri na azma nzima ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo stahiki ya mchezo wa soka nchini. Mkataba ambao mwenzangu ameuzungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, una jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu uliofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni.